Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bimashiatillahi azza wa jalla, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, leo siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, taasisi ya Al Ameen Foundation kwa kushirikiana na taasisi ya Goreeb Yateem Trust Fund ya nchini Uingereza tunakwenda kukabidhi wheelchair vitimwendo 50 kwa Samahat Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana hafidhahullah. Msaada huu ni kwa ajili ya ndugu zetu ambao wana mahitaji maalumu, walemavu wa viungo, wagonjwa. Kwa hiyo insha Allah hii ni awamu ya pili, kufanya jambo kama hili. Tulilifanya katika viwanja vyetu hivi vya taasisi ya Al Ameen Foundation makao makuu, tuligawa wheelchair 50 na pia tuliwahi kugawa wheelchair 10 kwa ndugu zetu wa Jamiatul Akhlaqi Temeke 10 ambazo ni wheelchair kama 60. Leo hizi wheelchair 50 ambazo tunakwenda kuzikabidhi kwa Mheshimiwa Mufti zinatimiza idadi ya wheelchair 110. Wheelchair 110 toka kugawa wheelchair hizi na ndugu zetu wa Goreeb Yateem Trust Fund ya nchini Uingereza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee sadaka hii na awajalie ndugu zetu hawa wakiongozwa na Sheikh Saleh Hamid. Mwenyezi Mungu awabariki na awaongezee zaidi na zaidi katika kutushika mkono na kuwashika mkono ndugu zetu ambao wenye changamoto. Tumelipokea hili na tunawaombea zaidi, Mungu awajalie ili wazidi kushirikiana nasi katika program mbalimbali. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kwa wale watu wa kheri ambao wapo sehemu mbalimbali duniani, wapo katika nchi mbalimbali duniani, taasisi yenu ya Al Ameen Foundation ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo ya kijamii. Ibu Rasul, ni mambo ya kijamii. Kwa hiyo karibuni katika kushirikiana nasi katika mambo mbalimbali. Tunao watoto yatima, tunao wajane, tunao walemavu kama hivi. Kwa hiyo karibuni ili tupate kutafuta kwa pamoja radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naye hapa Muhibbu Rasul, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atasema neno kidogo na atasalimia.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru nikiwa na mkurugenzi wa Al Ameen Foundation ambaye tumeanza mbali katika zoezi hili, kama alivyosema awali, si masuala ya viti mwendo tu peke yake, lakini pia katika zile shughuli zetu, sherehe zetu za furaha, mfano Idi, huwa tunagawa pia baraka mbalimbali kwa ajili ya waja mbalimbali, mayatima, walemavu, wajane, kwa kutoa sadaka zile za udhiya na mambo ya kijamii. Tunapokea shida mbalimbali. Tumewahi kuwakatia watoto bima ya afya kwa watoto yatima na wale chini ya umri wa miaka 5 ambao wazazi wao nguvu ziko ndogo katika kuelezea matibabu. Basi alhamdulillah, Al Ameen Foundation Imeweza kufanya zoezi hili takriban zaidi ya watoto 120, na mpaka zile bima za hapa bado zinafanya kazi na tunaendelea na tuna mpango wa kuongezea katika kiwango ambacho tunaweza, kwa sababu kuna kwenye matibabu kuna kiwango ambao umeweka maalumu, ikifikia maradhi ya juu hawapokei, lakini Al Ameen Foundation tumepokea hilo na tunataraji vile vile kuongezea katika kiwango hicho, ili matibabu yanapotokea maradhi Mwenyezi Mungu apushie mbali, lakini akitokea waweze kupata huduma zile kistahiki, wasinyanyapaliwe wala surudishwe kuonyesha kwamba bima yako ndogo haiwezi kukidhi matibabu haya. Kwa hiyo Al Ameen Foundation changamoto hizo tumepokea na tuko katika mpango mkakati wa kuweza kulisimamia zoezi hili. Alhamdulillah rabbil alamin.
Na pia yupo Sheikh Ramadhani, Mashekh Ramadhani wawili hawa, naye Sheikh Ramadhani atoe salamu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Tunasema Al Ameen Foundation ni jamii. Kama ni jamii, kuna vijana, kuna wazee kama sisi, kuna walemavu wameandaliwa vitu vyao kama hivi, ili mradi mengi ya kijamii Al Ameen wanakwenda nayo sasa, au tunakwenda nayo sasa. Cha kukiomba kwa yoyote anayetaka kusaidia kwa mtindo kama huo, aidha viti, aidha tuna kawaida ya kugawa madaftari, mabegi ya wanafunzi.
Daktari shule.
Kwa hiyo unapewa nafasi ya kuwa na wewe ukashiriki kwa hilo, kutuletea hapa daftari takriban 300, 400, uwezo wako, kutuletea mabegi kwa ajili ya wanafunzi, uwezo wako, wallahi itakuwa na wewe umechangia katika hili taasisi ya Al Ameen Foundation. Wabillahi tawfiqi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama mlivyowasikia, hawa ni miongoni mwa wajumbe wa taasisi yetu hii ya Al Ameen Foundation kama mlivyowasikia.
Basi bwana wewe hapo unajua wewe basi ishi nayo wewe mwanangu, sio kaza haina noma,
Kwa hiyo harakati ziko nyingi, mambo ya kheri ambayo tunayoyafanya ni mengi.
Unachukua yule ukampa ndugu yako, moyo unafunguka kabisa, ndugu yangu.
Karibuni. Mwanzo wa mwaka unaofuata, yani mwaka 2025, kila mwezi wa kwanza huwa tunakuaga na program moja inaitwa Orphans Back to School.
Wote na vipengele. Eh, chuga.
Yani tunamsaidia mtoto yatima arudi shuleni akiwa na furaha. Huwa tunamnunulia madaftari, tunamnunulia uniform, tunamnunulia viatu, tunamnunulia na mabegi. Hivi haya yote haya tunaweza kuyafanya kwa kushirikiana pamoja. Kwa hiyo ukitoa kitu chako kwa ajili ya kheri, Mwenyezi Mungu naye atakulipa kheri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, ofisi zetu ziko Kijitonyama kwa Ali Maua. Shukran wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, sasa tunaanza upakizi wa vifaa hivi, wheelchair hizi 50 kwa ajili ya kuzipeleka kwenda kukabidhisha kwa Shekhe Mkuu wa Tanzania na Mufti Sheikh Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana hafidhahullah. Hizi wheelchairs ziko 50 na kama mnavyoona sasa tunaanza kuzipakia, ili kwenda kuzifikisha sehemu lengwa inshallah biidhnillah. Kwa hiyo asanteni sana na inshallah endeleeni kutuangalia katika channel yenu ya Al Ameen TV kwa harakati mbalimbali na tofauti ambazo inshallah kupitia taasisi yenu tutakuwa tunazifanya na tunawashirikisha. Asante sana.
Another 50 wheelchair. It's 50 wheelchair in here. This is in East Africa, Tanzania right now. So যারা দান করেছেন আল্লাহ সকলকে কবুল ও মঞ্জুর করুন। ডিসেবল ভাই বোনরা তারা আজকে এই হুইল চেয়ারগুলো পাবে, তারা আপনাদের জন্য দোয়া করবে। এই জন্য গরিব এতিম ট্রাস্ট ফান্ডের পক্ষ থেকে সকলকে আন্তরিক মোবারকবাদ জানাচ্ছি। দেখুন, আমরা বাংলাদেশেও wheel chair distribution করেছি, অন্যান্য জায়গায় ডিস্ট্রিবিউশন করেছি। আজকে ইস্ট আফ্রিকায় এখানে আমরা আগে আমরা ডিস্ট্রিবিউশন করেছি কিছুদিন আগে 110টি, আর এখন আরো 50টা আমরা ডিস্ট্রিবিউশন করতেছি। 150 all together 160,
110,
110, 110. Today we are distributing 110. Alhamdulillah. All together 110. Allah আপনারা জাযা দান করুন। It's confusing. Okay, you have to do all together how much?
110, including this 50, 50, 10, 50, 50, 10 and 10, 250 and 10.
Including this. Okay. Let me do again. 50, 50, 50 and 10. 250 and 10. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My dear brothers and sisters, you are donating toward the Goreeb and Yateem Trust Fund for in our wheelchair project. You can see very beautifully designed this wheelchair in Africa. MashaAllah, you can see very easy to carry the wheelchair. If you donate 80 pounds, then we can buy a one wheelchair for disabled person. And I am in East Africa. We are on the ground right now. We are distributing wheelchair for the poor and needy people, especially those people who are disabled. You are helping disabled people. If you support them, Allah will help you. Allah will give you reward. Please donate generously in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah will give you reward, inshallah. Today is the 10th of November 2024, and we are on the ground, inshallah. Jazakumullahu khair.
Mbele yako ni mgeni wa taasisi tatu. Taasisi ya kwanza ni taasisi ya Al Ameen Foundation ambayo mbele yako mwanao ndio mwenyekiti wa taasisi hiyo ya Al Ameen Foundation, na pia tumeongozana na Sheikh Saleh Hamid, yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya Goreeb Yateem Trust Fund of UK. Yeye ndio mwakilishi na ndio kiongozi mkuu wa taasisi hiyo, na anayefuata ni kaka yetu kaka Haruna Mbeyu, anakuwa yeye ni mwakilishi wa taasisi ya Dua Group.
Almaarufu la yuarraf.
Dua Group of UK. Yeah.
Allahu Akbar. Barakallahu fik.
Leo taasisi ya Al Ameen Foundation kwa kushirikiana na Goreeb Yateem Trust Fund ya nchini Uingereza, leo Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 11 2024 tumekuja mbele yako kukabidhi viti mwendo 50 kwa lengo la kuunga mkono juhudi zako Mheshimiwa Mufti ambazo kila leo unapigania maendeleo ya Waislamu. Kwa hiyo tumeona tuje kuunga mkono katika kuwawezesha watu wenye mahitaji maalum, walemavu, hivi viti mwendo ili viwasaidie katika shughuli zao za kila siku. Na pia tupo katika kufanyia kazi kauli mbiu yako ile inayosema jitambue, badilika, acha mazoea. Sasa watoto wako tumeona kwamba kwa hili tukikuunga mkono maana yake tutakuwa tumeenzi ile kauli mbiu yako. Mheshimiwa Mufti, kabla ya makabidhiano haya ya leo, taasisi hizi mbili zimeshatoa viti mwendo 60 kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tulitoa viti mwendo 50. Kipindi hiki ulikuwa uko katika safari ya ibada ya hija, kwa sababu ulikuwa katika ibada ya hija. Kwa hiyo tuliwapa viti mwendo hivi watu 50 kutoka sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na lilikuwa ni jambo, ni tukio ambalo lilikuwa linajumuisha jamii ya Watanzania, jamii ya Watanzania kwa maana kwamba tulikuwa
Nitie pembe hapa chukue. Pembe. Njoo pembe. Ndio.
Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kila yule ambaye alikuwa ni mhitaji, na walishukuru kwa sababu tuliwapa taarifa kwamba haya tunayoyafanya yote ni kwa maelekezo ya mlezi wetu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakari Zuberi bin Ali. Zoezi hili lilifanyika kule makao makuu Kijitonyama kwa Ali Maua, ambapo ofisi zetu za Al Ameen Foundation zipo kwa muda huu.
Awamu ya pili tulitoa viti mwendo 10, tuliwapa ndugu zetu wa Jamiatul Akhlaqi Jai Temeke kwa lengo la kuwasaidia wagonjwa mahospitalini. Sasa tukijumlisha namba hii ya 50 na 10 na 50 vya leo, maanake vitakuwa viti 110. Vitakuwa viti mwendo 110. Lakini matarajio yetu kwa kama tulivyozungumza na ndugu yetu mgeni wetu, malengo inshallah ni kutoa viti mwendo 10,000. Yani zoezi hili litakuwa ni zoezi endelevu. Tutatoa viti mwendo 10,000 na tutatamani iwe Tanzania nzima kwa maelekezo yako inshallah, ukiwa kama mlezi wa taasisi zote za Kiislamu Tanzania, basi tutapokea miongozo ili mambo yapate kwenda vizuri. Mheshimiwa Mufti, kwa heshima na taadhima tunakuomba upokee viti mwendo hivi na tuombee ndugu zetu hawa dua Goreeb Yateem Trust Fund, hasa Sheikh Saleh Hamid na wale wote ambao wamechangia program hii na program zingine. Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie.
إلى حضرة سيدنا وحبيبنا مولانا محمد حبيب المصطفى الفاتحة. لله رب العالمين الرحمن الرحيم. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا سلام سلمنا والمسلمين. اللهم سهل لنا من الخير كل ما نريد ونجنا من الشر كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، والطف بنا فيما جرت به المقادير. اجعلنا محبوبين في قلوب عبادك وأعزاء في عيونهم، واجعلنا وجهاء في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال ويا حسن الفعال ويا قديما بلا زوال ويا مبدئا بلا مثال. ولك الحمد والشرف والمنة على كل حال، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, tukio letu liko live kupitia Al Ameen TV. Tuko live kupitia Al Ameen TV na Taarifa tayari tumeshakueleza Samahat Mufti. Tukio ambalo linalofuata sasa hivi ni kukukabidhi hizi wheelchair 50. Ni kuombe kwa ridhaa yako na ruhusa yako, mwenyekiti wa Goreeb Yateem Trust Fund asimame kwa niaba ili tupate kukukabidhi hizi wheelchair.
Okay.
You just handle wheelchair.
To say, okay. Okay.
Say something.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. My dear brothers and sisters, I'm in Tanzania right now. I'm here for some charitable work. MashaAllah, there is a Grand Mufti of Tanzania, Sheikh Abu Bakr Zubair Sahib Damat Barakatuhum wa Ammat Fuyuzahum. May Allah subhanahu wa ta'ala give him long life. MashaAllah, today I'm handing over 50 wheelchair to Sheikh. Sheikh will distribute that wheelchair to poor and needy people all over in Tanzania in different, different poor and remote areas, inshallah. Thank you so much, Sheikh. MashaAllah, you are helping me to distribute this. May Allah give you barakah and hayatan tayyiba wa sihhatan kamila wa shifaan min kulli da.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Leo kama mlivyoona nimekabidhiwa viti hivi kwa ajili ya watu wenye matatizo, yaani watu walemavu wasioweza kutembea na wenye shida ya kupata viti mwendo hivi. Na alhamdulillahi rabbil alamin, kutoka kwenye taasisi ya ndugu yangu kutoka London ameweza kulikabidhi na kupitia taasisi ya Al Ameen Foundation na kupitia ndugu yangu hapa Haruna Mbeyu ambaye nimekutana naye London, na mipango hiyo yote tumeizungumza kwa urefu kule, namna gani watu wa kule wanaweza kusaidia baadhi ya mambo huko Tanzania. Na leo walillahi alhamdu nimekabidhiwa hivi kwa ajili ya wale walemavu ambao kwamba watakuwa wameorodheshwa, na tutapanga siku maalum kwa ajili ya kuwakabidhi viti vyao viwasaidie katika shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo tutamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ama ndugu zetu, awatengenezee mambo yao, awafurahishe kama walivyotufurahisha, na awasahilishie mambo yao kama walivyoweza kuwasahilishia hawa ndugu zetu wenye matatizo, na awape baraka mbalimbali kutokana na kazi kubwa walioifanya. Lakini wito wangu kwa watu walioko nje na walioko ndani pia waendelee kusaidia kama walivyosaidia mabwana, kwa sababu wenye matatizo kama haya ni wengi na misaada inakuwa haitoshi. Tungeona kwamba ni vizuri sana watu wakajitahidi kunyoosha mikono kwa ajili ya kusaidia. Na ukitoa kitu katika kitu chako au katika mali yako inakuwa hujapunguza. Sadaka inazidisha zaidi mali. Sadaka inazidisha mali. Ukitoa hupunguzi, bali unazidisha. Sio fikra za watu wasioelewa kitu kwamba ukitoa unapunguza. Wama naqasat sadaqatun min mal, ya sadaka haijawahi hata siku moja kupunguza katika mali ya mtu. Sadaka inaongeza mali ya mtu. Kwa nyoosheni mikono mlete kama alivyoleta ndugu yangu hapa kutoka England na ndugu yangu hapa kupitia taasisi ya Al Ameen Foundation msaada huu, na nyinyi oneni muwe na ari, kuweni na ari na uchungu kwamba kwa nini na sisi tunaweza tukasaidia jambo hili. Hapa wameonyesha sura nzuri na picha nzuri na mfano mzuri, basi ni juu yenu na nyinyi kuweza kuwaunga mkono juu ya juhudi kama hizi. Na tunaombea ndugu zetu hawa wazidi kuendelea na kutafutana na kuwatafuta wengine kwa ajili ya kutuletea misaada kama hii katika nchi yetu. Itakuwa bado wanaunga mkono Uislamu, wanatia nguvu katika Uislamu, lakini tunawasaidia Watanzania na tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika juhudi zake za kutaka kuondoshia watu matatizo na makero walionayo. Kwa niaba ya BAKWATA na kwa niaba yangu mwenyewe binafsi, namuomba Mwenyezi Mungu awape taufiki waweze kufanikiwa katika mambo yao. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.